Leo hii AyoTV na millardayo.com hapa Zanzibar na kutanisha na Bi Nuru ambaye anatusimulia simulizi ya maisha yake na mume wake Bwana Anwar, ambao walianza kukaa eneo la Mlandege Zanzibar baada ya kuuziwa eneo hilo likiwa nyumba kamili. Kufuatia changamoto mbalimbali ziliwafanya wahame eneo hilo likiwa bado kwenye miliki yao. Baadaye, baada ya kulitaka eneo lao kwa zaidi ya miaka 10 sasa, wamekuwa wakihangaika kulipata eneo hilo ambalo limekuwa zito likiwa na migongano na migogoro licha ya maagizo mbalimbali ya mawaziri. Mkuu wa mkoa mjini Mheshimiwa Idris Kitwana Mustafa kutoa mwezi mmoja ili watu hao kupisha eneo hilo. Upande mwingine pia mkuu wa wilaya naye kufika eneo hilo na kutoa wiki moja. Baraza la Wawakilishi Zanzibar nao mara kwa mara amekuwa akiliongelea hili bila mafanikio. Licha ya maagizo hayo ya kuwataka wafanyabiashara waliovamia eneo la barabara na kukaa kwenye eneo la Bwana Anwar na Bi Nuru, bado hali imekuwa ngumu.
Unajua, kwa ufupi, ile nyumba ilikuwa tumekaa miaka mingi, watu wangu wadogo wadogo walikuwa na watu wangu wa kiume walikuwa hawapo, walikuwa wanasoma nje. Sasa pale nilikuwa sina watoto wa kiume, nilikuwa na vitoto vyangu vidogo vya kike viwili. Tulivyokuja kubomolewa, tulikuwa kama tuko wazi sasa, kwa sababu ile eneo lilikuwa liko wazi, kila anayepita anakuja anatizama mle ndani nini, ilikuwa tumekosa raha. Alafu ikawa ikanyesha mvua kubwa, ikaingia maji paka mle ndani, yani nyumba yote ikaanza kuroa paka mle ndani. Ikabidi tuhame, tukahama, tukaenda tukakodi sehemu huko Bububu huko ndani, tukapata nyumba tukakodi, tukakaa kule. Ndo chanzo chenyewe. Yani tukia kwa ufupi, tukia time hiyo tukawa tumekosa raha. Yani kama kuna kitu utulivu kwenye nchi, basi sisi tulikuwa hatuna utulivu, na mtoto wangu mdogo yule alipata kama kitu hofu, na mpaka leo sio mzima.
Okay, sasa mama, nini kilitokea? Nyinyi mmeondoka, nyumba ilikuwa manake si ndo kama hivyo imeingia maji na nini. Nyinyi manake mlivunja au ilikuja ndo baada ya kuvunjwa nusu nyinyi mkaja kumalizia, au mlitaka kufanya nini mpaka mkaondoka pale ndo?
Kwa ufupi, ile nyumba ilikuwa ishatutoka hamu tena. Sasa sijui wale walikuwa wanafanya mambo ya ushirikina sijui au vipi. Kwa sababu ilivyovunjwa tu na pale tukaanza kuona tafrani, nikaona bora nihame, na wale watoto wanaona kama wameingia kitu kama hofu. Ikabidi sisi tukahama pale, kuhama tu pale tukaamua basi mimi na baba yao bora tu tuimalize tu tena hapo chatuharibia, tuimalize tu sisi. Kwa sababu tujenge maoffice chini, maoffice, maduka, basi ipate iendelee mbele. Na wakati huo ilikuwa hijambo, ujenzi ulikuwa urahisi kwa sababu ilikuwa saruji nini, kila kitu kwa rahisi. Sasa hivi maanake hata sijui vipi tutaanzia vipi tumalize vipi hatuelewi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu sijui tutaenda vipi, lakini kwa ufupi maanake hata sijui niseme mtihani.
Sawa. Sawa, baada ya nyinyi kuondoka pale na kuja kuanza maisha mengine mapya, lile eneo mmekuwa mkilifuatilia kwa muda sasa, kutaka kulirudisha, lakini licha kwamba kutaka kulirudisha tayari lile eneo lishakuwa na uvamizi ambao ndo sasa hivi unaonekana unawaletea shida nyinyi mpaka pale kutaka kurudi tena. Tueleze ni mgogoro gani ambao upo hapa kati, kwa sababu sisi ambacho kikubwa kilichofanya tukutafute ni baada ya kusikia mgogoro ule kuwa mkubwa, maana yake zaidi ya miaka 10 serikali imeshatoa maagizo, lakini bado mambo hayaendi vile inavyotakiwa. Nini ambacho sasa hivi kipo juu ya eneo lile ambalo mama wewe mnalimiliki pamoja na familia yako?
Sisi ndo hiyo nasema tunasikitika tu. Mheshimiwa Rais tu alitizame hili jambo, alipime, tupate haki yetu, Kwa sababu roho sio kitu, leo tupo kesho hatupo. Tunasikitika tu sisi, tushachoka sana sana kwa kulilia hii haki yetu. Makesha kwa siku nyingi na miaka mingi zaidi ya 10 na. Sasa mimi nasema utaratibu sijui uko wapi. Nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais atusikilize kilio chetu hichi, kwa sababu tunasikitika kwa miaka mingi sana, miaka mingi sana. Tokea tu, yani tumejenga hatupati haki yetu serikali zote zilizopita. Na imani na Mheshimiwa wetu Rais huyu pengine atatujalia inshallah, aisikilize vizuri, atujalie tupate haki yetu tunaomba. Kwa sasa maana tushachoka sana sana. Tushachoka kwa ukweli sasa.
Mama, Hapo awali tumesikia baadhi ya maagizo ya serikali kuhusiana na eneo lile kwamba serikali imeagiza wale ambao wamezidi pale mbele ambao wanakaa kwenye ile eneo kinyume na sheria waondoke, lakini bado inaonekana licha ya maagizo yale haya mambo yamekuwa na kwama. Unadhani mama, nini ambacho kinatokea hapa? Ni nyinyi hamjakutana na wale wahusika ambao wamekaa pale au shida nini?
Sisi tushakaa na wale, lakini wale ni watu yani manake hata sijui niseme nini manake. Yani kila tunapoenda kusikitika pale kesi yetu inasikilizwa, halafu baadaye inabadilika. Sasa tukijua kitu gani kinachoendelea. Na huyu mtu wanaokaa hapa mbele hawa make ndo kama wanajifanya wana nguvu sana wao. Make kushinda hata serikali. Kwa sababu make najiuliza kila siku kwa nini sisi tushapita sehemu hakuna, yani serikali katika viongozi wote kwa hatujapita. Tumepita kwa viongozi wote wote, hakuna hata mmoja tulikuwa tumembakisha. Haki inasimamika halafu inalazwa ile haki. Sasa kwa nini? Kuna kitu gani Mheshimiwa Rais, naomba ukitizame hichi kitu, kwa nini tunadhulumiwa sisi? Tushachoka kwa ufupi. Hawa watu wanajifanya wa mbele waliojikalia. Leo kweli mtu kuna kontena, ile kontena mtu usiku kwa usiku linavunjwa, linajengwa jengo la kudumu la matofali. Tumepeleka habari ikatua paka kwenye TV, haya itavunjwa itavunjwa paka leo. Huyu mtu huyo anajiona na nguvu, Serikali anasema, yeye mwenyewe anasema serikali kaikamata mkononi mwake. Naona. Sasa mimi nataka niulize serikali, kama watu wote watakuwa hivyo, kama sisi wanyonge tutaenda wapi? Tukamlilie nani Mheshimiwa Rais? Sisi tukamlilie nani? Kwa sababu hichi kitu mimi nakiona kizito sana na sielewi ni chanzo kitu gani manake.
Mama, hebu kwa kuanza, hebu tupe historia eneo lile ambalo kwa unapolielewa, kwa sababu Mr. Anwar ni mumeo na nyote manake mnalifahamu palikuwaje pale mpaka hivi sasa hivi palivyokuwa, kwa ambavyo unavyoelewa wewe.
Pale ilikuwa ni nyumba tumenunua, ni nyumba, halafu ina uwanja wangu mkubwa ndani, mwenyewe napaki gari, mna minazi ya kudumu, mna miti ya kudumu ndani. Tulikuwa tunakaa alhamdulillah, tunashukuru. Lakini ikaja tu ghafla, tukaja tukavunjiwa ukuta, hata sielewe ya mambo. Tena siku ya Jumamosi ikaja hiyo boroda, sijui ndio kitu gani, ile gari likaja likavunja ukuta. Hatujapewa karatasi kutoka serikalini na siku ya Jumamosi. Na tulivyoulizia kumbe ile gari ni ule mtu wa mbele alikodi akatoa pesa mafuta, ikaja nikavunjiwa ukuta wangu. Sio hilo tu, yani ilifanya hofu kubwa siku ya Jumamosi mchana ikaja ikabomoa. Kuna mwanangu mdogo aliingia hofu, alikuwa pale pembeni. Yani angekuwa pale ndo angeenda na maji ndo angekufa. Make bila agizo yote serikalini sijapata. Na mara ya pili tukaja tulivyojenga pale, wakaja siku tumeenda safarini, tukaja tukavunjiwa. Kuvunjiwa, mwanangu akasimama pale, mwanangu mkubwa akasimama akasema, tunaomba basi kama mmekuja kuvunja, naomba tupeni karatasi iliyotoka serikalini, mimi nitakuachieni. Basi wakampiga tena manispaa, wakampiga wakamtia ndani. Walivomtia ndani kule ndani wakamweka, mjomba wake akaja akasikia, akaenda akamtoa kule ndani. Wakampiga, mimi nilipeleka paka ripoti polisi, walimuharibu paka mgongo hapa, nikampeleka India, walimpiga. Manake kuna chuki fulani pale, ni kitu chuki yani. Hizi chuki zinaendelea kwa kitu gani? Kwa ajili yao ndo wana pesa, naona wanajifanya wana power wale watu wa mbele, wana power. Na bado na kweli wana power kweli, manake na imani nao, manake wana power kweli, kwa sababu wakubwa wote kwa nini wanashindwa? Kila anayekuja anatoa agizo mwezi, wiki, waondoke, wafanye hivi, wafanye hivi. Hakuna linaloendelea. Agizo yote yanaharibikiwa. Sasa mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Rais, mimi na imani kwanza na hii serikali hii iliyokuwa sasa hivi, na huyu rais anavyoenda vizuri alhamdulillah, Mungu amtilie baraka. Anasikiliza vilio vya wananchi, anasikiliza vilio vya wananchi wanaolia mtu haki yake, na yeye mwenyewe anapenda kwa watu kuwapa haki yao. Na imani sana kubwa 100% kama mimi nitapata haki yangu kwa hii sasa hivi. Inshallah.
Okay, pengine mama sasa, mtazamaji wa AyoTV pengine alikuwa anataka kujua, pengine anajiuliza, tunajua mnapomiliki kama kiwanja, nyumba, kunakuwa kuna hati mbalimbali ambazo unatakiwa muwe nazo. Hasa kwa upande wenu nyinyi, hivi vitu vyote mnavyo na nini?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu anashuhudia na kibuku hilo, yani kila kitu cha haki, kila karatasi na kila nilopita njia zile njia nilizopita za serikali za kulilia haki yangu, zote makaratasi nayo paka tarehe paka nini, nayo dokumenti yangu, yani buku kubwa hilo. Na ninaomba Mheshimiwa Rais, kama ninataka lionekane hilo, nataka nilipeleke. Hii ni sehemu yangu, na yani ni maanake nalilia haki yangu kwa siku nyingi, ni haki ya watoto wangu kwa ufupi. Mie leo nipo, kesho sipo. Ni haki ya watoto wangu. Naomba nipate haki ya watoto wangu mie.
Mikakati ni ipi, na labda pengine kana kama mmeshakata tamaa na nini juu ya hili?
Unajua, kwa ufupi mimi ninaona yani pale sisi unastajabu wale wako huku barabarani, sisi tuko ndani. Wale wanapata nguvu vipi hata kuja kutuvunjia ukuta, sisi tuko ndani, wakati wale sisi tunaenda kisheria, tunalilia serikalini, lakini hatujafanya chochote. Sasa wao wanakuja wanageuza nani, wanakuja kutuvunjia kule tuliko ndani sisi. Kwa kosa gani hatuelewi mpaka leo, na serikali haijatusaidia kwa kitu chochote. Ndio hiyo mimi nakaa nafikiria, sisi tuko ndani tunavunjiwa kwa nini? Wale wa mbele wanaendelea kama kawaida kazi zao. Mmoja ndio ile katoa ile bati, kaeka saruji, kaeka matofali, kaeka national rangi pale, ndio yule mwenye nguvu. Na yule mwingine pale na hivyo hivyo. Na wote wale matajiri, wote wana pesa zao. Wamekuja kwa mradi, yani mashindano tu, wanakuja na tushindana na sisi. Ombi langu kwa Mheshimiwa Rais atusaidie, kwa sababu hili jambo lishakuwa tena refu sana kupita kiasi, na sisi binadamu. Yani atusaidie tu limalizike na tujue lini itaondoshwa pale na lini na sisi tutaanza kujenga. Naomba Mheshimiwa Rais atutizame na sisi atusaidie tupate haki yetu inshallah.
Kwa upande wake, Mzee Anwar anazungumzia namna walivyohangaikia sakata hili serikalini na hadi sasa hali ilivyo.
Kapeleka barua zangu, baadaye nikamwona Mheshimiwa Nyanga, Suleiman Nyanga, alikuwa waziri tawala mikoa, naye akatoa agizo la kuwaondosha wale, wakapewa notice ya siku 7 na wakaondosha kila kitu pale, lakini haikutekelezwa mpaka ya awamu ile ilikwisha ya amani, ikaja awamu ya Sheni. Nikahangaika, nikaenda tena kwa waziri mikoa tawala Haji Omar Kheri, tukakaa vikao, lakini bado wakasema wataondosha, lakini agizo halikutekelezwa. Mpaka nikaenda kwa Mheshimiwa makamu wa pili Seif Walid mwaka 2013, nikaonana naye ofisini kwake na nikamuonesha dokumenti zangu, na yeye akatoa agizo, wakapewa tena siku 3 wao washaondoka pale, ikatolewa tena notice nyingine, lakini na hilo agizo halikutekelezwa. Na baadaye yule kijana mmoja anaitwa Juma Isa pale, alipewa na container na yule Muhindi, na yeye akaanza ujenzi wake usiku usiku. Ilikuwa container, baadaye akaanza ujenzi wake usiku usiku bila vibali bila chochote, akajenga ya matofali ya kudumu. Na pale haparuhusiwi kujenga chochote, ili zile makontena wamepewa ni za muda tu, sio za kukaa. Na yeye akajenga jengo la kudumu la matofali. Na manispaa wakamtangazia kwenye ma TV nini, wakasema watambomolea. Na waziri tawala mikoa Haji Omar Kheri naye akatembelea eneo hilo, na yeye akatoa agizo la wavunjiwe watu wote. 2015 hawakuvunjiwa. Mimi nikaanza ujenzi wangu wa pale, nikavunja ile nyumba yangu, nikasema nianze ujenzi wangu wa nyumba ya biashara, nitoe maduka na maofisi juu. Nikavunja jengo langu, nikaanza foundation, na foundation yangu imesimamiwa na manispaa na Mji Mkongwe mpaka nikamaliza foundation yangu. Baadaye makamu wa pili akatembelea pale eneo langu, akanipa maagizo mawili, kifusi na uchochoro niondoshe, baadaye niendelee na ujenzi wangu. Na akaambiwa mkurugenzi wa Mji Mkongwe Isa Makarani, akaambiwa anipatie kibali changu niendelee na ujenzi wangu. Na Isa Makarani akaniandikia barua, umepewa maagizo na makamu wa pili uchochoro na kifusi, baadaye upewe kibali chako. Nikaambia nishatekeleza, uchochoro nishaondosha na kifusi nishaondosha, nipatie kibali changu. Akawa ananizungusha zungusha. Baadaye nikasafiri nje ya nchi, huku wakaja watu wa manispaa, wakaja wakabomoa foundation yangu bure bure wakati niko nje ya nchi. Niliporudi Nikamfuata tena waziri wa tawala mikoa Haji Omar Kheri, nikamuelezea, nikamwambia watu wako wamekuja kunivunjia foundation yangu. Akasema atafuatilia, lakini hamna kitu kilichofanyika. Wamenitia hasara kubwa pale ya foundation yangu. Kila siku nikiwa naenda kule wananizungusha, nasema tutaondosha, kuna zoezi limefanyika, tunaondosha Darajani, tutaendesha Kariakoo, baadaye tunakuja Michenzani na Mlandege. Ikafanyika zoezi sehemu zote, lakini Mlandege haikufanyika. Wakawa wananizungusha zungusha kila siku, naona nazungushwa tu.
Okay,
Baadaye nikamfuata tena makamu wa pili, ni mimi na mtoto wa Rais Mohamed Shein. Tukaenda kwa makamu wa pili ofisini kwake, tukazungumza, akasema basi karibu watawaondosha wale. Akatumwa tena Mheshimiwa Haji Omar Kheri, akaja na wakurugenzi wanne. Akaja na wakurugenzi wanne, wakaulizwa wako kihalali hapo mbele ya kiwanja changu, wakaambiwa hawapo kihalali, wana vibali hawana vibali. Haya, akaniuliza mimi una vibali? Nikamwambia na vibali na niko kihalali. Na wale wakurugenzi wakasema kweli huyu yuko kihalali na ana vibali kila kitu. Wakasema haya, hao waondosheni hapo mbele. Wakapewa tena notice ya karibu ya 4 tena, lakini agizo halikutekelezwa mpaka ikaja awamu hii ya 8. Na awamu hii ya 8 nikaenda kalalamika tena, nikapeleka nini yangu hii ya malalamiko, nikapeleka kwa makamu wa pili, nikapeleka tena kwa waziri tawala mikoa ambaye ni Mheshimiwa Masudi sasa hivi. Nikaenda nikaona naye mpaka ofisini kwake, akaniambia wataondoshwa, tuna karibu watahamisha, lakini zoezi alifanyika. Akatumwa tena mkuu wa wilaya, akaenda akatoa agizo pale waondoshwe, akawapa wiki moja, hawakuondoshwa tena. Akapelekwa tena mkuu wa mkoa Idrisa Kitwana, Mheshimiwa Idrisa Kitwana, lakini naye akatoa mwezi mmoja na haikutekelezwa agizo hilo.
Kwa hiyo sasa Mzee Anwar, licha ya maagizo ambayo yanayotolewa na serikali, umetueleza kwamba mkuu wa mkoa pale ameenda na akatoa maagizo ya mwezi mmoja pamoja na mkuu wa wilaya. Unadhani kwa nini labda hawa ambao wanapewa maagizo kwamba baada ya wiki moja, baada ya mwezi mmoja wawe muhamisho, unadhani kwa nini hawa wanashindwa kutii maagizo haya ya serikali?
Ndio sijajua kitu gani kinachoendelea, kama kuna mambo mengine, maana naona muda mwingi ushakuwa na hawajaondoshwa mpaka hii leo, na mimi nataka kuendelea na ujenzi wangu. Mpaka toka vifaa vilikuwa bei rahisi, mpaka sasa hivi vifaa vishapanda bei na naingia hasara kubwa mpaka hii leo, karibu miaka 12 nateseka, na nishapeleka barua mote mpaka kwa Ikulu nishapeleka, na nimepeleka barua ya kumuona Mheshimiwa Rais, lakini sijapata kumuona mpaka hii leo. Namwomba Mheshimiwa Rais aingilie kati swala hili, ishakuwa la miaka mingi, nipate haki yangu, wale wa mbele yangu waondoshwe na mimi nipate kuendelea na ujenzi wangu. Na hiyo kuna mitaro iwekwe hapo mbele kwenye buffer zone, mimi nipate kuendelea na ujenzi wangu hapo.
Okay, upande mwingine sasa wa hawa ambao wamekuwa kwenye hili eneo lako, umewahi kuzungumza nao, kukaa nao chini, na kama umewahi kuzungumza nao walikuwa wanasemaje juu ya hili?
Wao ndio hiyo kila siku wanazungusha zungusha, hamna kitu wanacho nini, wanataka wakae maisha na wanatakiwa waondoke, na pale ni sehemu ya wapita njia. Sehemu nyingi kuna zimeshatengenezwa na Mheshimiwa Rais, sehemu nyingi wapita njia wanapita kwa vizuri, lakini Mlandege mpaka hii leo sehemu za wapita njia hamna.
Umetueleza kwamba umepita baadhi ya sehemu kwa baadhi ya mawaziri, labda unaweza kutueleza ni mawaziri wepi na wepi ambapo ulipopita na wakatoa maagizo kuhusiana na eneo lile?
Ndio mawaziri waliopita kama huyo Haji Omar Kheri kishatembelea mara mbili hapo Mlandege na kishatoa notice mara ngapi hawakuondoka. Na Mheshimiwa makamu wa pili nishamuona mara mbili ofisini kwake, na awamu hii nishamuona mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, Na nishamuona waziri tawala mikoa Mheshimiwa Masudi. Nishawahi kuipeleka kwenye baraza la Kilishi, Mheshimiwa Nadira akalizungumzia na Mheshimiwa Dimwa hivyo akalizungumzia, na tukapeleka paka Zaeka. Mimi na Mheshimiwa Dimwa tukaenda paka Zaeka tukamwona mkurugenzi, na tukaenda kwa waziri wake Mheshimiwa Mwalimu Harun, tukaenda tukamwona ofisini kwake, tukaambiwa tufuatilie jambo letu, lakini mpaka hii leo hamna chochote kinachoendelea.
Nimeulizwa kuhusiana na suala la wafanyabiashara wa Mlandege kwamba kwa nini kuna matamko ya serikali yanakuwa yanatoka mara kwa mara lakini hakuna utekelezaji. Kwanza nataka niwaambie ndugu wananchi kwamba eneo la Darajani, eneo la Mlandege ni miongoni mwa maeneo very strategic kwenye masuala ya business ya hapa mjini. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina maduka mengi, lina wafanyabiashara wengi na limekaa kimkakati. Kwa hivyo hatua zozote ambazo zinapaswa kuchukuliwa kwenye eneo kama lile, tahadhari zinapaswa kuchukuliwa na utaratibu unapaswa kufuatwa ili tusije tukaja tukakiuka mambo mengine. Changamoto tulio nayo pale ni kwamba watu wamejenga mpaka kwenye road reserve. Na kwa nini wamejenga mpaka kwenye road reserve? Kwa sababu walipewa hati za ujenzi. Kwa hivyo serikali ndiyo iliyotoa hati za ujenzi, na serikali hiyo hiyo ndiyo imeona sasa kuna haja ya wale watu kuondoshwa kwa sababu wamejenga maeneo ambayo sio. Kwa hiyo kama kuna makosa yamefanyika, yanahitaji hekima, yanahitaji busara kuya rectify ili asije akaja akaumia mtu au mfanya biashara ambaye hakuwa na hatia. Kwa hiyo ukiona kuna mambo mpaka sasa hivi hayajaenda sawa, ni kutokana na kutafuta hizo hikma za kuona nini kinaweza kufanyika kwenye eneo lile. Sheria lazima zifatwe, taratibu lazima zifatwe ili kila mmoja apate haki yake. Tumeamua chini ya Mheshimiwa Rais wetu kwa maelekezo yake kufanya uongozi uliotukuka, uongozi wa kujali haki na maslahi ya watu, sio uongozi wa kusukumana na kupigana na kutiana hatia ambazo hazina msingi. Kwa hivyo tusubiri, mipango ya serikali ipo na kitakachofanyika pale kitakuwa kitamridhisha kila mtu, kitairidhisha serikali, lakini pia kitawaridhisha wale ambao watakuwa wametakiwa kuondoka kupisha barabara ile ili iweze kutimiza majukumu yake kama ilivyopangwa. Asante.